Mjini Magharibi, katika kuendeleza mapambano dhidi ya malaria, mkoa kwa kushirikiana na kitengo cha kutokomeza malaria Zanzibar unaendeleza zoezi la upigaji wa dawa majumbani ili kuua vimelea vya mbu na mbu wanaoeneza malaria. Kwa mwaka 2021 jumla ya nyumba 6561 zimepigwa dawa kati ya nyumba 6604 sawa na asilimia 99. Aidha, vyandarua 27,806 vimetolewa kwa wananchi wakiwemo wakina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 ambao ndio waathirika wakubwa wa ugonjwa huo pamoja na makundi ya wanajamii mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, lishe bora kwa afya imara. Katika kujenga jamii yenye afya na lishe bora, mkoa umeendelea kuwaelimisha wananchi hususan mama wajawazito juu ya matumizi ya vyakula bora na lishe katika kuimarisha makuzi ya mtoto. Aidha, kupitia vituo vya afya na kampeni maalum, utoaji wa vitamin A kwa watoto umefanyika. Jitihada za kuhamasisha jamii kutumia vyakula vyenye virutubisho katika kujenga afya zao ili kujikinga na maradhi mbalimbali zimefanyika, sambamba na kuandaa programu maalum ya kuwapatia uji wa lishe wanafunzi wa skuli za maandalizi, ambapo jumla ya wanafunzi 6,063 wakiwemo wanawake 3,034 na wanaume 3,029 wananufaika na programu hii katika skuli 59 ndani ya mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, sote ni mashahidi kwa kuona kwa macho yetu kuwa maendeleo makubwa yanayotokana na fursa ya kuwepo kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kila mwaka, hasa katika kudumisha amani, mshikamano na kuchochea kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi hususan ya kujitolea. Aidha, Mwenge hutumika kufikisha ujumbe muhimu kwa wananchi wote wa taifa zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira ya kulinda heshima na utu pamoja na kuwaunganisha kuwa wazalendo wenye kudumisha umoja wa Watanzania wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, katika mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwenge wa Uhuru kitaifa tulianza kuukimbiza kuanzia tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2021 hadi tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021 baada ya kukabidhiwa kutoka kwa ndugu zetu wa mkoa wa Kusini Unguja siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2021 ukiwa na kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Sambamba na kauli mbiu za kudumu zinazoelimisha jamii ya Watanzania juu ya mapambano dhidi ya adui rushwa, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU na ukimwi, pamoja na kauli mbiu ya lishe bora kwa afya imara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kushirikiana na viongozi na wananchi, tumeweza kutembeza mwenge huu kwa umbali wa kilomita 105.5 na kupitia miradi 6 na programu 2 za mafunzo. Kwa upande wa uzinduzi wa miradi, mkoa wa Kaskazini umezindua mradi wa usambazaji wa umeme vijijini pamoja na kuzindua mafunzo ya programu ya TEHAMA kwa wananchi. Katika uwekaji wa mawe ya msingi, mkoa wa Kaskazini tumeweka jiwe la msingi katika mradi wa kituo cha afya Kidagoni, mradi wa skuli ya maandalizi Kibumbwi, pamoja na mradi wa kituo cha kuzi ya mafuta Potoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, katika kutembelea miradi, Mwenge wa Uhuru umetembelea miradi miwili ukiwemo mradi wa ufugaji wa kuku wa mayai wa kisasa katika shehia ya Pwani Mchangani, pamoja na kutembelea mradi wa ujenzi wa bandari ya Mkokotoni. Kadhalika, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 aliweza kufunga mafunzo kwa vijana yaliyohusu athari za matumizi ya dawa za kulevya, malaria, rushwa na ukimwi yaliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Mahonda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katika kufanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 kwa mkoa wa Kaskazini Unguja tulikuwa na miradi sita niliyoitaja ambayo hadi kufikia sasa ni jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 16 laki 263,703.66 zimetumika, ambapo mpaka kukamilika kwake miradi hiyo inatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 10 milioni 232 laki 258,527. Wa kwanza ni Koplo Rehema Ali Haji kutoka WTZ 101 KV. Karibu mkoa wa Kaskazini Unguja, na sasa nakukabidhi mkoa wa Mjini na Magharibi ili ukaendeleze kazi hii.
Kaskazini Unguja safi!
Oye!
Kaskazini Unguja.
Karibu.
Mkoa Mjini safi! Vijana oye! Hodi mkoa Mjini.
Anayefuata
Kaskazini oye!
oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi sana,
Kwa elimu mkoa wa Kaskazini.
karibu sana.
Tunawapenda sana. Mkoa Mjini Magharibi oye! Mwenge wa Uhuru safi! Hodi mkoa Mjini Magharibi. Mko tayari? Tunakuja huko.
Anayefuata ni Luteni Mashelisheli na Muhogo.
Sasa kwa heshima na taadhima na kukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi ili aongoze wakimbiza mwenge wenzake kitaifa katika jukumu hili. Kiongozi, naomba nikukabidhi.
Mwenge wa Uhuru oye! Kaskazini safi! Mkoa wa Kaskazini tunawaaga, tunaendelea na kazi, tutarudi tena tukimaliza kazi kuja kuwasalimia. Mwenge wa Uhuru oye! Ah, bado sijasikia. Mwenge wa Uhuru oye! Mjini Magharibi safi! Mimi mbona natoa sauti sana, ngoja nitoe mic. Mjini Magharibi safi!
Mashelisheli hayo na
Mi bila mic sauti nasikika, lakini nyie mko wengi msiwasikii. Mjini Magharibi safi! Mko tayari kwa kazi? Tumekuja vijana sita tukiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Tunapita kila wilaya, kila mkoa, lakini nia na madhumuni ni kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa mkoa wa Mjini Magharibi, mjiandae. Tunatoka mkoa wa Kaskazini mpaka tunaondoka huku wamefanya kazi ya ziada. Tunaamini tulichokiacha huku tutakwenda kukikuta tena mkoa wa Mjini Magharibi. Zaidi na kufanya kazi, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu zimekuja na ujumbe. Natumaini ujumbe mtaupokea na mtaufanyia kazi na utaleta tija na maendeleo katika mkoa wa Mjini Magharibi na taifa kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru oye! Hodi mkoa wa Mjini!
Mkutana nasi hata wakiungana Kitwana baba lao. Patana na walimu watatu, naomba kwa heshima na taadhima nikukabidhi kiongozi na wakimbizi.
Mkoa. Haya, na sie tunakuwageni watoto nyie. Hawa.
Mimi Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru kitaifa Mwaka 2021, mkuu wa mkoa wa Kaskazini, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, ili ukimbize katika mkoa wako kuanzia leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2021. Ninamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 ukiwa unang'ara, unameremeta, samaki wa Nungwi na kila kitu. Pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge sita wakiwa pamoja na kiongozi wao Luten Josephine Paul pamoja na viongozi wao walimu wao watatu. Aidha pia naahidi kuupokea mwenge huu kuukimbiza ndani ya mkoa wangu wa Mjini Magharibi, ndani ya wilaya zote tatu, Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Mjini. Naahidi pia kuutembeza mwenge huu katika maeneo ya mkoa wangu kwenye miradi mbalimbali, miradi isiyopungua 21 katika kilomita 106.4. Miradi yote hii tukianza na Magharibi A tutakuwa tuna kilomita zisizopungua 47.8, lakini pia Magharibi B tutakuwa pia tuna kilomita 43.6, lakini na mjini tutakuwa na kilomita 15. Lakini hiyo isitoshe, miradi yote hiyo itakuwa ina jumla ya bilioni 1 milioni 24 laki 898 elfu 270. Isitoshe, tunachukua leo kama unavyoiona mkoa wa Mjini Magharibi, basi tuna hakika kwamba ulionikabidhi viongozi hawa na mwenge huu utang'ara maradufu. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Makofi sote kwa wingi kabisa.